Wakati ndugu Oscar Ndewario mwenye umri wa miaka 29 pichani akiwa ameshikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha pamoja na baba yake aitwaye Ndewario Lazaro mwenye umri wa miaka 60 wakikabiliwa kwa tuhuma za mauaji ya Israel Paulo mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Leguruki wilayani Arumeru mkoani Arusha. Uongozi wa wilaya hiyo ukiwa katika ibada ya mazishi umetoa tamko kuwa wote waliohusika na tukio hilo watachukuliwa hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaojichukulia sheria mkononi. Inaelezwa kuwa Israel alifariki dunia mara baada ya kupondwa korodani na uume wake kwa madai ya kushindwa kuleta fedha kiasi cha shilingi 15,000 za kuku aliyoagizwa kauze na mmoja wa mtuhumiwa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Raymond William.
Nne ni watoto wa marehemu. Shada la tano ni baba na mama wa marehemu Mzee Peniel pamoja na mama Foibe. Shada la sita ni mzee wa boma. Shada la saba ni kaka wa marehemu wote wakiongozwa na baba Alpha au Wilfred. Shada la nane ni mdogo wa marehemu wa kiume.
Hatuwezi kuwa na taifa ambalo na wilaya ambayo na kijiji ambacho kuna watu wanajiamulia tu. Lakini baba mchungaji, ndio tumefika hapa kwamba mtu aamue kuondoa uhai wa mtu, ndio tumefika hapo? Hapana, tutamtafuta kila aliyeshiriki, na serikali ina nguvu zote, ina network yote, ina power yote, na tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Atakamatwa yoyote aliyehusika, na tuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha jambo hili alijitokezi tena, alijirudii tena, kwa kuwafanya waliofanya tendo hilo wajue na wawe sehemu ya kielelezo cha kukataa jambo la namna hii.
Israel Paulo Nnko alifariki tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024, na hapa kuna maajabu ya Mungu kwa sababu hii ndio tarehe pia ambayo alizaliwa na mwezi kama huo, katika hospitali ya Tengeru ambako alikuwa anapatiwa matibabu baada ya kupigwa na kujeruhiwa na kundi la watu wa familia moja kutokana na sababu wanazozijua wao siku ya Jumatano. Kama ambavyo marehemu aliliambia jeshi la polisi, shauri hili lipo kwenye vyombo vya sheria, ulinzi na usalama wa raia, ambapo vinaendelea kuwasaka watuhumiwa pamoja na upelelezi na upande na punde utakapokamilika hatua za kisheria zitafuata. Lakini pia niwashukuru vyombo vya habari Gadi TV pamoja na TBC Online kwa kufuatilia na kutoa taarifa sahihi, na tayari kamanda wa polisi amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa wawili.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili na wako kituo cha polisi Usa River na upelelezi unaendelea. Niwatoe wasiwasi, haki itatendeka. Serikali haina mkubwa, hamna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Niwaambie hilo. Na yeyote ambaye anajiona kwamba yuko juu ya sheria, basi serikali ipo na itamuonyesha kwamba hamna aliyeko juu ya sheria. Mwisho, yeyote aliyetenda, aliyehusika kwenye tukio hili, lazima serikali itachukua mkondo wake. Kama ulihusika aidha kwa kutoa nauli, tunakufahamu. Kama ulihusika kwa kusafirisha, tunakufahamu. Tunaendelea, na wakati wako ukifika, wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba serikali ipo na inafanya kazi yake.